Gilly Bonny Online TV.
Kwa vijana umeisema vizuri, mwana kulitafuta mwana kulipata, lakini kwa vijana wanasema mwana kulifind mwana kuligeti. Unajua, na niseme kwa lugha kwa kweli rahisi na niseme kwa unyenyekevu mkubwa sana, Rais Magufuli ametuamini baadhi yetu kwenye chama na serikali tumsaidie, kwa sababu mwisho wa siku mwenye kazi yeye, yani mwenye kazi aloaminiwa na Watanzania ni yeye peke yake. Sasa ametuamini sisi alipopata kazi akatafuta nani wanaweza wakamsaidia kazi, na utaratibu wa kazi hii mnalima na kuna kipindi cha mavuno, au ningetumia lugha moja, kazi inahusisha kusafiri na mtafika kipindi mtoni, mnatakiwa mvuke mto.
Ng'ambo.
Kwa anapokuamini kwenye dhamana yoyote, iwe kwenye chama au kwenye serikali, tafsiri yake ni kwamba utashirikiana naye katika kumsaidia katika jukumu alilokupa kipindi chote cha safari. Mtapofika mtoni, ufanye kazi inayowezekana kuvuka, na inawezekana kuvusha wengine wasiokuwa na uwezo, wazee, watoto, tuvuke upande wa pili. Ndio tafsiri ya kumpatia mtu dhamana ya uongozi, na hasa sisi ambao tumepewa heshima hiyo sana. Sasa ni bahati mbaya sana, unapewa dhamana ya uongozi, unaishi ishi, tunapofika kipindi sasa tunatakiwa, maana ya safari yetu ni kuvuka ng'ambo ya pili. Kabla hatujavuka unatuambia, bwana, mimi nimetafakari, nimeona huu haukuwa utume wangu. Sasa kwetu sisi kwenye Chama cha Mapinduzi hatumkatazi mtu kuchukua fomu, lakini inatufundisha ya kwamba huyu mtu ukisoma ile ibara ya 8, ibara ya 8 sharti la wanachama, no, ibara ya 17 sifa ya kiongozi. Dakika moja tu, ni vizuri nikasema haya. Ibara ya 17 sifa ya kiongozi inasema pamoja na masharti, kutimiza masharti ya wanachama kama ilivyoelezwa katika katiba, kiongozi sharti pia awe na sifa zifuatazo. Moja, awe ni mtu aliyetosheka na asiwe mtu aliyetawaliwa na tamaa. Mfano, mimi ni katibu wa itikadi na uenezi. Kwa dhamana yangu kwenye Chama cha Mapinduzi, mimi ni msimamizi mkuu wa masuala yote ya itikadi, uenezi, sera, utafiti, mafunzo, hamasa, burudani na mawasiliano kwa umma. Lakini nimepewa heshima nyingine ambayo kwa kweli sistahili, kuwa msemaji kwa niaba ya mwenyekiti na chama, kwa sababu msemaji mkuu wa chama chetu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Then na sisi tunavyo kwenye mchakato wa uchaguzi, ni haki yangu mimi kuchukua fomu, basi na mimi naanza kujisemesha hivi na kujichekesha chekesha kwa mwenyekiti, mwenyekiti, na mimi naona nikakusaidia kwenye ubunge. Lakini mbunge ni mtu mdogo sana kwa dhamana ambayo mimi nimepewa. Mimi nashiriki kujadili mbunge kikao cha kwanza, kikao cha pili, kikao cha tatu. Ninakaa kwenye vikao vitatu kuamua mbunge awe mbunge au asiwe mbunge. Mimi kuondoka kwenye dhamana hii na kwenda kwenye dhamana ndogo, kwa kweli kama si tamaa basi sijatosheka. Kama si kutosheka, nimeshindwa kuelewa kusudio la aliyenipa kazi hii kumsaidia. Mimi nimekuwa nikisema na kama mkuu wa mafunzo, unapopewa kazi kaa nayo, ishi nayo, kufa nayo. Ukipewa kazi huna chaguo la kusema mi kazi hii sitaki. Na ukisema huitaki hatutakulazimisha, ila tutajua huyu si mwenzetu. Na kitu kingine kibaya sana ni kwamba haiwezekani wewe ikawa ukipewa kazi hii unatafuta ya kwako, ukitaka kazi hiyo tena unatafuta ya kwako. Maana yake huwezi kuwa na hakika na mtu huyu. Mtafika kipindi cha mapambano makubwa ambayo tunataka kila nguvu kazi ya mtu kumshinda adui. Anamwambia jamani, nimetafakari hii maneno si wito wangu. Sasa watu kama hawa sitaki kusema hawana nafasi, wana nafasi sana kwenye chama chetu, lakini wanatupatia changamoto ya kuendelea kutoa mafunzo zaidi ya kiuongozi. Na ninayo furaha kwamba ndugu Magufuli katika awamu hii ya 5 ametuwezesha kufufua vyuo vya chama. Moja, kujenga chuo cha chama, chuo kikuu cha chama cha Mwalimu Julius Nyerere, shule ya uongozi pale Kibaha kwa Mfipa, na tutatumia chuo hiki kufundisha viongozi ndani ya chama na viongozi wa chama ndani ya serikali. Halafu tuna chuo chetu kule Ihemi Iringa, lakini tuna chuo chetu pale Tunguu Zanzibar. Hivi ni vyuo mahususi.
Lakini tuna shule zetu nchi nzima ambazo nazo tutakuwa tukizitumia kwa manufaa ya kutoa mafunzo kwa viongozi wetu kwa uendelevu, kwa sababu tunaamini mafunzo yatafungua viongozi wetu na kuwaongezea maarifa ya namna ambavyo wanapaswa kutenda na kuenenda kama viongozi.
Naam, mtazamaji wa TBC1 ni Mizani na tuko na katibu wa NEC Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Humphrey Polepole, tukitizama mchakato wenyewe unaojitafsiri. Ni kuruhusu unaweza ukapiga simu na baada ya kupiga simu hakikisha kwamba unatumia muda mchache zaidi na kuenenda kwenye hoja zako na uweze kutoa fursa kwa mwingine, lakini pia tutahitaji utumie lugha ya staha, ukiweka uzalendo mbele na mambo ambayo yanaweza yakasikilizana hapo. Tutaruhusu upige simu na kisha tutaendelea. Ni kwa namna gani vyama vyenu rafiki wametazama mchakato huu, na wengine walikuwepo kwenye kuanzia pale Dodoma mlipokuwa walikuja pale, na sambamba na swali hili, ni kwa namna gani mnautumia mchakato huu kuionyesha dunia namna ambavyo ukongwe wa chama chenyewe kilichowatoa kina Julius Nyerere ambao rekodi zao na maandiko yao yamebaki bila kufutika katika vichwa na falsafa wanayoamini katika mitizamo ya Kiafrika?
Ndio. Moja, kwanza kwa vyama rafiki wale wamepigwa shock kubwa sana, wamepata mshtuko mkubwa mkubwa mno. Na nitakwambia jambo rahisi tu.
Naam.
Unajua, tunakuja kwenye mkutano mkuu wa chama chetu wa taifa wa CCM, tukiwa tumetoka kwenye tishio la ulimwengu la ugonjwa wa corona. Na unafahamu tulifanya utafiti mwezi wa pili wa kisayansi tu kama sehemu ya tafiti zetu ndani ya chama, na zikaonyesha Chama cha Mapinduzi kinakubalika kwa zaidi ya 75%. Ikaonyesha Rais Magufuli kama tungepiga kura mwezi wa pili angeshinda kwa zaidi ya 90%. Ikaonyesha pia kwamba madiwani wa CCM wangepiga kura mwezi wa pili wangeshinda kwa asilimia zaidi ya 80.
Naam.
Na ikaonyesha wale watu wa kwenye vyama nje ya Chama cha Mapinduzi wangeamua kupiga kura mwezi wa pili, asilimia karibia 40 yao ingepiga kura kwa mgombea wa CCM kwa maana ya ndugu Magufuli.
Naam.
Sasa baada ya mwezi wa pili ikaja corona, imetikisa ulimwengu. Lakini sisi tunamshukuru Mungu, corona imetupatia nafasi nyingine ya kudhihirisha uongozi wa Chama cha Mapinduzi katika uso wa dunia na kwa maana ya Afrika. Hapa nchini Rais Magufuli alifanya kila kitu tofauti na tulivyotarajiwa ulimwenguni. Alishikilia mambo matatu: tuendelee kumtegemea Mungu, kumwomba Mungu atuvushe, kwa sababu hakuna lililokuwa kubwa kumshinda Mungu wetu wa mbinguni. Mbili, akasisitiza tuzingatie ushauri wa kitaalamu. Tatu, akasisitiza tuchape kazi, tuchape kazi wakati wote. Sasa unajua katika nchi zingine ambazo zilikwenda katika ule utaratibu wa dunia nzima wa kuigana, mpaka leo bado kuna mazuio ya hapa na pale. Hasa zile nchi rafiki, kwa maana ya vyama rafiki, walipokuja wamekuja bado na ile hofu ya kikorona corona. Mkutano mkuu ulikuwa na wajumbe ambao wanapiga kura 1886. Kisha ndani mle walikuwemo watu 2500. Ni watu wengi sana. Hakuna hata mmoja alikuwa amevaa barakoa. Tumemaliza mkutano mkuu, hakuna hata mtu mmoja kaumwa, hakuna mtu mmoja amepata nini wala nini. Sasa wale jamaa walipoingia ukumbini, wao wakawa wanatushangaa sie watu 2500 bila barakoa, halafu na sisi tunawashangaa wao kwa kuvaa barakoa zao. Lakini tatu, wanaendelea kudhihirisha ya kwamba namna gani ambavyo Tanzania maisha yameendelea kuendelea. Ilikuwa kabla tujaenda kwenye mkutano mkuu, vituo vya corona vikafungwa kati ya vilivyokuwa 81 nafikiri, vikafungwa karibia 70 hivi, 85 vikafungwa 75. Kwa hivyo na sasa kama vimekwisha na ugonjwa ni kama ulishaondoka zake, au kama umebaki, tumekuwa tukisema ubaki hapa kwa heshima kama magonjwa mengine. Kwa wale mabwana na mabibi, marafiki zetu vyama, wamejifunza namna gani Tanzania bado ni kinara katika kutoa uongozi, si katika mambo ya kisiasa tu, kuna mambo ya kiuchumi tumekuwa kiongozi, katika mambo haya ya kiafya tumekuwa viongozi kwa maana hiyo.
Naam. Naam. Tutazame namna ambavyo mwenendo wenyewe unakwenda, lakini namna ambavyo mmejipanga hasa kuelekea uchaguzi wenyewe. Hamasa imekuwa kubwa, mtajitafsiri kwa namna gani? Wengi wanatazama na wengine wamekaa wanawaona kwa namna gani mtakuja hasa kujitafsiri hasa katika uchaguzi wenyewe sasa.
Moja, ule uchaguzi huu pia utakuwa wa kidigitali sana, una kundi kubwa zaidi la vijana.
Naam.
Lakini mbili, tumejipanga kwa maana ya tunacho cha kwenda kupeleka kwa watu. Rekodi yetu nzuri ya miaka 5 inauzika pahala pote, hilo moja.
Naam. Naam.
Lakini mbili, tunakwenda watu wakiwa wamedhihirisha kwamba inawezekana sana kufanya kazi hii chini ya chama chetu cha Mapinduzi.
Naam.
Na hayo mambo mawili na mgombea wetu anauzika kwa kweli, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu moja tukiwa vizuri sana kwa maana ya TEHAMA. Ndio maana mkutano mkuu kipindi chote hata mpaka leo hii unagundua kwamba mitandao ya kijamii, nikizungumzia wasanii wote, tukichukua wasanii 100 wa kwanza, wasanii wote wako Chama cha Mapinduzi. Taja kundi lolote unalojua wewe, ikiwe kundi la Wasafi wakina Diamond Platnumz na kundi lake lote, ikawa bwana Harmonize na Konde Gang wote, uje wakina Ali Kiba na timu yao yote, uje nisema tu kwa uchache, wote hawa ni wana CCM. Si kwa sababu kila mtu ni mwana CCM, kwa sababu kuwa mwana CCM ni heshima siku hizi, ni heshima. Unasema kizungu you feel proud, unajisikia kuwa mwana CCM kwa sababu yako mambo ya kudhihirisha iko kazi imefanyika vizuri na wanastahili tuzo wana CCM. Kwa sababu tunapokwenda uchaguzi mkuu tutakwenda kujenga hoja kwa unyenyekevu, kwa uaminifu, tutatumia lugha ya staha, tutapiga kampeni ya kisayansi, ya jukwaani, ya mtandaoni, na tuna hakika Watanzania watatupatia kile ambacho tunakistahili kwa maana ya ushindi mkubwa wa kishindo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.